Nilikwambia bwana, leo pia kwenye lisala pili saa ambalo linadili na masuala ya filamu, tuko na washikaji kutokea Duma Films ambao wana vitu vingi sana, lakini yote tisa, kikubwa ni kwamba kuhusiana na uzinduzi wa movie mbili kwa wakati mmoja. So tuko na wageni kama watano hivi sita ndani. Sasa sijajua Duma leo nani ambaye anampeleka kwenye mic awe msemaji mkuu katika hili, yani sifahamu kwanza ni aje bro?
Bwana, poa sana, namshukuru Mungu.
Yes,
Ya so far tuko poa, lakini pia kwa kuongea kila mtu ataongea. Ukiona nafasi kuuliza swali, yes.
kwa nafasi yake. Mimi naomba niwasalimie kwa pamoja Duma Films. Habari zenu jamani? Mko fresh eh? Basi sawa, mimi naomba nianze na madam hapa. Labda tumfahamu kwanza nani, nafasi yake ipi kwenye Duma Films kabla kwenda moja kwa moja kufahamu mengi kutokea kwenu. Habari yako?
Safi, poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Johari Thabit, ni mwigizaji wa filamu kutoka Duma Film, na kwenye filamu ya Kilio nimecheza kama Jasmine.
Kama Jasmine.
Yeah.
Asante. Tuko na brother pia mwingine hapo.
Yeah. Bwana, mimi naitwa Tash the Great DD Doctor of Divinity, na kwenye filamu hii ambayo ya Kilio nimecheza kama Dolph.
Ndio.
Ni mtu mmoja matata sana humo ndani, mauaji kinyama.
Dof. Au sio?
Yeah.
Safi brother. Naomba Vani tuilete hivi pia, tumsikie pia mama hapa.
Ah, habari yenu?
Salama, habari yako?
Hapo sasa kwenye lugha nilijua lazima utaniangalia mimi. Nilijua lazima utaniangalia mimi Duma, nilikuwa nasubiri sekunde sikia. Mjomba yule. Yes mama, how are you?
Fine. Ah, najua Kiswahili vizuri.
Kweli? Umemsaidia mjomba. Jamani ndo maana tusiinuane.
Anataka onekane namna gani vipi?
Ndio maana mkanisukuma huku, ndio maana mkanisukuma huku.
Mimi nimeangalia teaser ya movie, mama alikuwa anakipiga vizuri. Maana mimi sikuwa na mawenge.
Angalia hata rangi, rangi ndo najua huyu imo isiemo.
Baba yangu sio kila mtu mweupe mzungu, mzee mwenzangu.
Unaona pia weusi wa Eko ndo kama weusi wako wewe.
Mama vipi lakini uko sawa?
Ah, salama, nashukuru.
Karibu sana studio.
Asante.
Tukufahamu kwa majina unaitwa nani?
Okay, naitwa Sheikh Salina, kwa jina ya mtandao naitwa Sheikha.
Sheikh
Ya, na nimeigiza kama Sheikha kwenye filamu ya Baba.
Baba. Sawa. Tuko na brother yetu pia mwingine hapa tumfahamu.
Ndio, kwa jina mimi naitwa Abdul Kingo.
Na
Ni mwigizaji wa filamu kutoka Duma Family, Duma Company, na katika filamu hizo zote mbili nimeshiriki, na filamu ya kwanza kama baba nimekuwa mwenyekiti, na filamu ya pili Kilio nimecheza kama mwanakamati ya kijiji. Yaani ni mauaji ya kutosha yani.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah. Kila mtu ambaye anapita anakuambia ni mauaji ya kutosha. Bana Duma kwenye mic tuweke sawa. Tumeona posta nyingi sana zikitembea Duma Films, Duma Films, na hatimaye tumeona pia kutembea kwa posta ama tangazo la wewe kufanya premiere ya movie zako mbili. Labda tuanzie hapa. Duma Films kwa ujumla ina jumla ya washiriki wangapi? Kwa sababu tuliona tangu na haso kwenye kutafuta watu kupitia zile audition zako ukaja ukawapata pia, na wewe ni miongoni mwa watu ambao tuseme hatupatagi shida sana bwana kupata taarifa za Duma. Duma huaga yani mtu ambaye kila kitu anakiweka pale.
Duma ndugu mwenetu. Mwenetu. Mwenetu.
So far tulipofanya usaili walikuja washiriki karibuni 700, lakini tulipata wasanii 140. Na filamu hizi mbili Kilio na Baba wameshiriki wasanii 115.
115.
Ya filamu ya kwanza ya Baba wameshiriki wasanii 50 na filamu ya pili Kilio wameshiriki wasanii 65.
Okay.
Yeah.
Safi, vizuri sana. Tuambie, hizi ni movie ambazo unaamini zitakwenda kuitambulisha vizuri Duma Films ama kuna kitu unakitengeneza kupitia hizi movie alafu kuna balaa lingine kubwa linakuja rasmi kutokea kwako?
Kikubwa zaidi kwanza nilichokiangalia ni malalamiko ya industry ambayo tumekosa kiwanda cha kuzalisha wasanii wapya. Lakini tumeshindwa kutambua kuwa sisi wasanii ambao tumepata nafasi ndogo tunaweza tukawa kiwanda cha kuwatambulisha wasanii wapya. So nikaona hili si swala la kuliongelea sana, linahitaji vitendo zaidi kushinda kuongea. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kutengeneza filamu ambayo ipo chini ya kampuni yangu, sijacheza alafu nakwenda kuizindua. Lakini nimetengeneza filamu mbili zote sijashiriki hata filamu moja. Na zote nenda kuzindua Mlimani City tarehe 28.
Filamu ya Baba tuliona kambi wakati mpo Kisarawe, lakini pia hatufahamu kuhusiana na Kilio.
Sure.
Kilio imefanywa wapi?
Zote Kisarawe. Yes, yes.
Kisarawe zote. Story nani kaandika hizi ama Duma mwenyewe umemaliza kila kitu?
Story ya Baba nimeandika mimi, lakini script ameandika Geoffrey Kanuti, ni script writer ambaye international. Lakini pia story ya Kilio ameandika Geoffrey Kanuti na script ameandika yeye.
Kabisa imekamilika.
Yes. Yeah.
Tuambie, tumeona ukifanya premiere movie moja moja mara kibao, na of course pia ni mtu ambaye kikweli unajua kucheza tension za watu, ilo waga halipingiki. Unaweza ukaingia pale mara umevaa majani mara hivi, yani uishiwagi na hizo story, yani hilo Duma kwako ni kawaida sana.
Mara kuna movie mbili ambazo zote kutokea kwako, lakini hujashiriki kabisa, hujacheza. Lakini pia tukiangalia hata poster kuna sura nyingi mpya ama sura ambazo hazina nafasi sana kwenye soko.
Sure.
Kipi umezingatia? Kwa sababu tunaamini bado Watanzania wanaamini sana na watu ambao wanafahamika kukaa kwenye posters.
Cha kwanza sijatoka kwenye mawazo yao sana. Nilipowachagua wasanii wapya nikasema nitumie misemo ya wahenga, wanasema ukikaa na uwaridi lazima utanukia. Yeah, so nikasema lazima kila filamu nimweke star mmoja.
Nukie kidogo ya
Ndio maana filamu ya Baba kuna Niva akakusanyika na wasanii wengine wapya. Filamu ya pili ya Kilio kuna Barafu.
barafu.
Umeona, yani bado sijatoka kwenye mawazo yao, lakini kupitia wao tunawatangaza hao wasanii wapya. Lakini pia nikaangalia jambo gani ambalo haijawahi kufanyika kwenye industry ya filamu Tanzania, ni mtu au producer au company yoyote kuzindua filamu mbili kwa siku moja. Hii ni historia ambayo tunaenda kuitengeneza siku ya tarehe 28 ambayo haijawahi kufanyika na msanii yoyote toka industry imeanza.
Unadhani watu watategemea kile ambacho umekiandaa kitakuwa na mashiko sana? Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukienda kwenye hizo cinema, hizo series na vitu kama zile, tukitoka tu stories zinakuwa nyingi sana kwamba bwana, mbona tofauti na kile ambacho tumekisikia, japokuwa mara nyingi pia waga unapambana kwa prove what wrong kwenye kile ambacho unakuwa unakiandaa wewe. Lakini hebu turudi kwenye hili Kilio, tunaiangalia imeisha, tunasubiri tena, tunaangalia tena Baba. Mzee, una kipi cha kumthibitishia mtu kwamba aje akae masaa yake 4 ama 3 hayato movie zote mbili?
Masaa mawili na nusu tu, masaa mawili na nusu. Yes.
Okay, kwa maana ya movie moja ina jumla muda gani?
Lisaa moja dakika 10 na la pili lisaa moja dakika 10.
Swali moja dakika 10 pia.
Yes, yes.
Masaa 2.5 unaweza vipi kumzuia mtu kwamba atulie, amini kuna kizuri kutokea kwako?
Cha kwanza utofauti nimeanzia kwenye promotion. Kawaida ninapotaka kuzindua filamu zangu huwa nafanyaga play C nini, lakini this time sikutaka kutumia nguvu kwa sababu product niliyokuwa nayo imevuka kiwango. Lakini pia naanza kupostigi trailer. Trailer tumeposti juzi baada ya wiki moja. Tulianza artwork, tulifanya place, tukaanza kwa taratibu. Umeelewa? Lakini trailer peke yake ukiangalia kama wewe unafahamu sinema utajua kazi ambayo imefanyika kule.
Kuna kipi kipo ndani yake?
Yes.
Lakini mara nyingi tumekuwa tukiongopewa na hizi naomba nitoe mfano mmoja jamani. Nilihudhuria kwenye premiere moja ya movie ya brother yetu mkubwa Crowd 112. Nafikiri pia wengi wanafahamu. Tulipata bonge moja la teaser kama mnakumbuka. Teaser mara ipo kwenye maslide fulani hivi kwenye mabarafu, tukasema yes, this is Bongo movie. Kilichotokea ndani mzee mwenzangu,
Umeshtiwa na simu.
Sawa, mimi sipo.
tuyaache.
So lakini pia kitu kingine kikubwa tulichoamua kukifanya kwa sijatoka sana kwenye mawazo ya Watanzania na wapenzi wa filamu za Tanzania, kwa tushazoea kuangalia filamu zina 1 na 2. Si ndio? Lakini this time mimi nimekuja natengeneza filamu moja na ina lisali moja dakika 10 na ya pili na lisali moja dakika 10, ambayo ungeangalia 1 na 2 yale muda wako masaa mawili, lakini nimeutumia kuonyesha filamu ngapi? Muda wako ni ule ule, wala sija kutoa. Kwa hiyo masaa mawili ambayo ungeangalia 1 na 2, mimi unaangalia filamu mbili kwa pamoja. Lakini pia gharama tumeweka bei rahisi, VIP shilingi 30,000 na kawaida 15,000.
Fresh.
Yeah.
Duma, hivi ulizingatia kitu gani kuweza kupata wasanii ambao unaamini kwamba wanakidhi vigezo kwenye Duma Films?
Cha kwanza nimeangalia kuwa sina upeo mkubwa wa kujua huyu ana kipaji, huyu ana kipaji. Nikabidi niwashirikishe watu wakubwa ambao wapo kwenye hii fani muda mrefu na wameisomea zaidi. Cha kwanza niliongea na kaka yangu Isambula ambaye ni mwalimu wa chuo kikuu pale. Ndiye alikuwa chief judge, lakini pia kaka yangu mwingine John Rista alikuwa naye pale, akawa Flora Mvungi na Bakari Mtaula. Kwa na watu wakubwa sana ambao wapo kwenye wamebobea kwenye ile game, wao ndo kama judge. Mimi nikawa ni kama mtu ambaye tunaangalia.
Okay.
Yes.
Madam, hapo naomba nisikie kitu kutokea kwako. Wewe baada ya kuwa selected kwenye Duma Films, kwa upande wako mara ya kwanza kabisa ulipokeje?
Kwanza mimi alinipigia kipindi tu alipopata hilo wazo. Kwa hiyo nilikuwa shock kwa sababu yani nilikuwa nishakata tamaa na sanaa yangu. Kwa hiyo sikuamini kama anaweza katoka star akanipigia simu tufanye kazi, unajua. Kwa hiyo yani mpaka nakwenda nilikuwa sina imani kubwa kama nitapata nafasi kubwa na nitathaminika. Lakini nilipofika Duma alinithamini, akaniamini na akanipa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo yani namshukuru sana.
Kuna furaha yani.
Sijui nisemaje. Yeah.
Unasema ilifika time ukawa umekata tamaa na sanaa yako. Kipi kilikufanya ukate tamaa na sanaa?
Mambo mengi, wasanii wakubwa hawaamini juu ya wasanii wadogo, alafu pia wasanii wakubwa walikuwa wakiangalia uzuri wa mwanamke kwamba we mweupe labda au una shape fulani, lakini Duma hakuangalia hilo.
Kama ndio. Ha?
Hakuangalia, aliangalia
Usimtetee bwana.
Au kwa sababu
kweli kabisa, kweli kwa sababu
Duma anapenda vyeusi. Duma anapenda vyeusi.
Duma mgeukia kule bwana.
Duma anapenda vyeusi bwana.
Siko namkonyeza hapa madam.
Yeah.
kweli kwa sababu unajua mi mweusi. Sasa watu wengi wakiona da yule mtoto mweusi, yani yule msichana utabidi uset sana, lakini yeye hakuangalia.
Atasumbua kamera yule. White balance inachukua muda mrefu yeah.
Hakuangalia, yani aliangalia huyu msichana ana kipaji na anataka kukionyesha, na kweli amekionyesha.
Kweli.
Okay. Hii ni kazi yako ngapi kushiriki rasmi kwenye game ya filamu hii ambayo uko na Duma?
B.
Hii ndo kubwa, nishafanya nyingi lakini hazikupata nafasi, au unakuta nilipewa nafasi alafu baadaye mtu baadaye mtu anakukata.
Yaani zimeishia tu kitunda huko huko.
Unajua?
Anakucrop wenyewe anakuambia.
Anaona huyu bwana mweusi sana, ngoja. Anatoa.
Unawasumbua maeditor.
Unasumbua, unajua.
Hapo hapo. Speaking of
Hajanywa maji mengi.
maji mengi, unywe maji mengi. Mimi nirudi kwa Duma. Last time tumeona vitu vingi, tumeona hii project uliyoanzisha ni kwamba lengo lako ni kusaidia wasanii wachanga kuja juu.
Yes.
Lakini pia ni nafasi kubwa kabisa, na wewe ni moja kati ya watu ambao kwenye peak ya wasanii wakubwa na kuwepo. Unafikiri ni kwa tunazisikia sana bwana Duma, nimemtafuta kufanya naye kazi, nimemkosa na nikunjia na nini, lakini sasa hivi umekuja na hichi kitu. Iko vipi?
Tena sio tu amekuja, yaani tunaambiwa Duma ana budget kubwa.
Ana budget kubwa na of course mimi katika budget kubwa B plus umenikumbusha.
Yaani
Nilikuwa bado nafikiria wasanii 100. Unajua tushazoea, mimi kwenye movie naonaga, nishaziona hizi, nafikiri juzi nilikuwa nakwambia, siwezi kutaja jina, lakini watu wanafanya kazi kwenye kampuni lakini sioni kampuni. Naona wameingia ofisini, wapo reception, wakitoka wamerudi nyumbani. Kampuni sioni. Ni kwamba wale watu audience wa hiyo kampuni hawapo, budget. Pia kwenye budget. Lakini hiyo pia unaliweka vipi Duma? Hem, liweke wazi hapa.
Sawa, miaka miwili nyuma nilikuwa na mikataba miwili Bongo na nje, nakumbuka nilikuwa Kenya na tamthilia nafanya kule.
yeah.
Kwa watu wengi kipindi hicho wanitafuta walikuwa wananikosa kutokana na muda wangu. Kwa hiyo ilinibidi mpaka ni terminate mkataba hapa Bongo. Nikawa nakaa Kenya nafanya project huko. Niliporudi nikarudi na project, nikawa nipo busy vile vile, nikamleta msanii kutoka Australia, nadhani mlikuwa mnaona. Lakini lengo kubwa ni kufanya kazi na wasanii wenzangu. Lakini pia sikuacha na wala sikuwahi kuchoka kuchukua wasanii wengine kufanya nao kazi. Kwa wengi ambao tulikuwa wanataka kufanya kazi na mimi, tulikuwa tunapishana kutokana na nini? Na time. Lakini kwenye budget wanaangalia sana kitu ambacho tunakwenda kukifanya. Mimi siangalii sana hela. Mimi najua hela zipo. Lakini kitu ambacho tunakifanya, je, kitampandisha Duma, kitamshusha Duma? Nazindua tarehe 28 siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 kamili, red carpet inakuwa open na waandishi wa habari wote mnaruhusiwa kuja. Muhimu ni kuja na equipment yako na kitambulisho husika.
Cha pale ambako unafanyia kazi.
No, no, no. Cha pale, hiyo radio, hiyo TV, wote waandishi mnakaribishwa.
Hiyo imekamilika ya. Popote pale.
Kuna sisi na
Yes.
Sawa.
suti zetu pale kwenye carpet tutapita.
Kama kawaida, kama mradi kitambulisho nacho.
Baba kashoni, kitambulisho si beji yetu zile bana, Kiss FM tumeulamba,
Full stop mmaliza.
Shughuli imeisha.
baba yangu suti tunavaa.
Hilo
Sasa
Tunavaa bara hii.
limepita.
siku hiyo bana Duma, naomba ukae makini, maana siku mimi nitakapo nigombea nitaka review Ligoma, kwa sababu mimi ni moja kati mimi na mwanangu huyu bwana tunapita sana kwenye movie zenu. Na mimi moja kati ya movie za Duma nawezikubali bwana, movie aliyokopo mwizi. Movie kwa mwizi inaitwaje? Unaamini sana vyombo, baba mwenye nyumba anaenda anaenda sana mikosho kuiona mzangu.
Siri ya mtungi, siri ya mtungi.
Hatari sana.
Siri ya mtungi, yeah.
Uliona?
Labda nikwambie ndio moja kati ya sehemu ambayo sio tu mimi wala wewe, Watanzania wengi waliweza kuamini kwenye talent ya Daud Michael Duma pale kwenye Siri ya Mtungi, tamthilia ambayo ilienda sana sio tu Tanzania wala sio tu Afrika Mashariki bali Afrika na
Yeah, sure.
Globally.
duniani kote.
Globally.
Fresh. Bana mama yetu hapa tukusikie hivi kwenye hizi movie mbili ambazo Duma anakwenda kuzilaunch, unadhani wewe umecheza kama nani kwenye hizi na ipi umeonekana sana?
Okay, nimecheza kwenye Baba kama Sheika, ni rafiki yake Asha ambayo babake anaumwa, nimemsindikiza kijijini.
Okay. Safi kabisa. Labda kwa uchache wewe kwa kile ambacho umekiona, Baba ni aina gani ya movie kwa ajili ya watu ambao wanakusikiliza pia ili siku hiyo waweze kuwa na hamasa kubwa ya kuja kuiangalia kwenye premiere?
Naam. Okay, niseme Baba ni picha ambayo ina ujumbe mkubwa ya kisasa. Unajua tuna mila na desturi zetu, lakini tu tunafuata ambayo yani isiyopitwa na wakati. Kwa hivyo naona wakifika pale wataelewa zaidi.
Lakini pia nimepokea email kutoka kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye ndio DC wa Kisarawe,
Ndio.
Kisarawe mpya.
ambao tulifanyia movie zote huko, na yeye siku ya tarehe 28 atakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo tuwapongeze kidogo jamani,
Makofi, makofi. Makofi.
Serikali.
Jamani mimi suti, jamani mimi suti bwana. Mimi suti.
Kwa hiyo niwaambie tu wasikilizaji na mashabiki wote wa filamu kuwa serikali nayo imebless event hii.
Iko upande wako.
Yes.